Najua ananipenda niliye mdogo.
Mungu aliyeviumba
Videge maua, hatasahau watoto, kweli huwapenda. Unipenda, unipenda, unipenda pia. Najua ananipenda niliye mdogo.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asubuhi ya leo tuna kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako katika kambi hili. Hata asubuhi ya leo tena kuna baraka watoto ambao wameletwa mbele yako kwa ajili ya kubarikiwa. Kristo, tangulia kubariki wewe hata kabla ya mikono yetu sisi wanadamu. Watie nguvu na kuwabariki kwa jina la Yesu. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi ambao wameleta watoto wao ili basi waweze kubarikiwa. Maana ya kubarikiwa ni kwamba wanawekwa katika ulinzi wa Bwana. Kwa hiyo kama mzazi hatutarajii kwamba mtoto huyo atavalishwa ilizi, tarajii kwamba mtoto huyu baadaye atapikiwa chakula chenye mafuta ya upako. Halo? Wala hatutarajii kwamba atakula chakula chenye chumvi ya upako. Maana upako unatoka hapa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Luka sura ya 18 aya 15 hadi 17 kuna maneno haya. Wakamletea na watoto wachanga ili awaguse. Lakini wanafunzi walipoliona waliwakemea. Bali Yesu akawaita waje kwake, akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambia, mtu yeyote asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kamwe. Kanisa la Waadventista wa Sabato lina, kwa mujibu wa maandiko, watoto wanabarikiwa na watoto hawabatizwi, ishara ya kuwakabidhi mikononi mwa Bwana. Wazazi ambao mnaleta watoto wenu kwa Yesu, mnalo jukumu ambalo Mungu anawakabidhi siku ya leo, pamoja na sisi wengine ambao tuna watoto ambao tulishapewa kwa siku zijazo. Jambo la kwanza, tufahamu watoto ni baraka, maana si kila ambaye yuko kwenye ndoa ana mtoto, wala si kila ambaye pengine ana vigezo vyote na masharti anaweza kupata mtoto. Kwa hiyo mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Lakini wazazi mfahamu hili. Katika Yeremia sura ya 13 na aya ya 20 ya kwamba kuna swali ambalo tukifika au Bwana atatuuliza. Linasema hivi: liko wapi kundi lako ulilopewa, kundi lile dogo? Hubiri la kwanza unaotakiwa kulifanya kwa juhudi zote ni hubiri la kuwahubiri watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto wanaamini zaidi kile wanachokiona kuliko kile wanachokisikia. Kwa hiyo utendaji wa kile unachokifanya kila siku itakuwa ni sababu ya kuwaongoa watoto wako na kuandaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ikumbukwe kuwa Mungu ana wana na binti, Mungu ana wajukuu. Hivyo mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mtu mzima. Basi tunakwenda kwa ajili ya viapo na kwa wazazi na kwa kanisa, na baadaye tuingie katika huduma ya kuwabariki watoto. Swali la kwanza, mwisho utasema ndio nakubali, mzazi, kama utakubaliana na hiyo sentence. Moja, Je, unatambua kwamba mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu na unamshukuru Mungu kwa moyo wa dhati kwa ajili ya baraka hiyo? Barikiwe. Namba 2. Je, unamtoa mtoto kwa Bwana kama mali yake? Namba 3. Je, unaahidi kwa kadri utakavyoweza kumpatia mtoto mahitaji muhimu kama vile malezi ya kiroho, elimu, chakula, mavazi na kumwombea? Barikiwe sana. Kanisa, je, mnaahidi kusaidiana wazazi hawa katika malezi na kuwaombea watoto kwa kuweka ratiba nzuri zitakazofanya mazingira mazuri kwa ajili ya malezi ya watoto hawa? Kama mnakubali, sema ndio, tunakubali. Bwana awabariki sana. Nichukue fursa hii kualika wazee wa kanisa, wachungaji, wazee wa kanisa waliozamu katika mwaka huu wa 2022, wote kwa pamoja tuje mbele kwa ajili ya huduma sasa ya kuwaweka wakfu watoto hawa ambao wameletwa mbele za Bwana. Na mzazi, sijajua kama umeandaa sadaka maalum kwa ajili ya mtoto wako huyo, lakini basi kama ukuiandaa, hakikisha katika matoleo utakayotoa leo, moja wapo ya kipengele cha kuweka ni shukrani kwa Mungu kwa ajili ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana azidi kubariki. Karibuni, karibuni wachungaji na wazee wa kanisa kwa ajili ya huduma. Tuchukue watoto sasa mikononi kwa ajili ya huduma hiyo. Wazee wa kanisa wote naambiwa nao waje tafadhali. Wazee wa kanisa, kama hujawahi kuasi basi karibu. Ulipowekewa mikono kama hujaasi basi karibu. Pastor Enos Makalindile tafadhali. Naomba uko uje mbele. Naomba wote wenye watoto tusogee huku mbele kwa ajili ya kupiga magoti. Alafu basi tutakwenda kupiga magoti na pastor atatuletea ombi.
Tuombe. Baba yetu uliye mwema, tunakushukuru kwa kuwa wema wako.